Kusema kweli bima ni kitu cha muhimu na ni kitu cha msingi sana ambacho nadhani kwa upande wangu ninavyofikiria ni wanamichezo wengi hawajapata elimu ya kujua maana thabiti ya bima ni kitu gani. Kwa sababu hasa ukichukua michezo yote ambayo tunaifanya, ni michezo ambayo kidogo ninaweza kusema ni hatarishi. Ni kama ambavyo unavyoona mambo ya magari, madereva wa magari au mambo hata ya ujenzi, vitu kama hivyo, kwamba ni kitu ambacho dakika yote ni rahisi kupata madhara aina yoyote, aidha kuumwa, kuumia, kupata matatizo aina yote. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na la msingi sana kwamba endapo kama tutakuwa tuna bima itaweza kutusaidia kutupa uhakika wa maisha yetu kwa lolote linaweza kutokea wakati wote. Kwa sababu haya mambo ya maisha, leo unaweza kuwa na pesa, kesho ukawa huna pesa, na kesho hiyo unakuta tatizo limejitokeza na wakati huo huna pesa. Na maisha kama sasa hivi tunavyoona ni magumu kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo kila mtu atakaye ajipange kwa ajili ya kuweza kujisaidia yeye kama yeye. Wanamichezo wangejaribu kupewa nafasi fulani ya upendeleo kama kunawezekana, kwamba kukawa kuna vifurushi maalum kwa ajili ya wanamichezo, kwa sababu kama tunavyoweza kujua michezo kwetu bado haijakuwa ajira kubwa sana, haijakuwa na kipato kikubwa kama cha wenzetu nchi za nje. Kwa hiyo tunatafuta namna yote ya kuweza kuwawezesha, kuweza kuwashawishi, japo gharama ya bima isiwe kubwa sana kiasi kwamba kila mwanamichezo aweze ku afford hilo swala la kulipia bima ili kusudi aweze kumsaidia katika maisha yake kwa wakati wote anapoweza kutokea tatizo.